Swali. Nikakufa saa hii, unaweza take how long ndio utafute mtu mwingine wa kuoa?
Kukufa tena? Sasa hiyo kukufa imetoka wapi sasa?
Sisi si ni swali tu na wewe.
Hapana, usiniulize maswali za utoto kama hizo, Gatwiri. Sasa tena
We watu wangu, that is Gatwiri and I am Gatwiri. Guys, you know or I know in this moment that mumepata her news kuwa alikufa na alipatikana kwa nyumba yake kama amekufa, although the investigation is still going on 'cause familia inasema alikufa after a short illness, na watu wanashangaa a short illness. Alikuja kwa mtandao na alikuwa anaonekana vizuri, alikuwa anaonekana akiwa sawa. What might would be going on? Hakuna mtu mwenye alikuwa ameambia alikuwa mgonjwa. Pia tumeona conversation yake na rafiki yake na hakuna mahali alisema kuwa alikuwa mgonjwa. So guys, acheni niwaambie kuna this therapist wake ama tuseme ni counselor, ameongea na akasema kuwa Gatwiri amekuwa akienda kumwona ama amekuwa na communication na huyo therapist for the last 4 months. And the sad thing ni ati she was in a very very bad depression and akaongezea kuwa if the relationship it's not working, tafadhali iache, iache. Usikae pale you are in a relationship na mtu na huo mtu anakupatia stress. Try to live, you know. And looking like someone like Gatwiri, guys, mnakumbuka ile video yake ya mwisho, na saizi huyo therapist mwenye ameongea, I am 100% sure vyenye anasema, 'cause ukiangalia ile video ya mwisho Gatwiri aliongea na akasema, acheni tu niwaekee hiyo video hapa kwanza msikie nyinyi wenyewe, ndio sasa mkuje kuona hiyo maneno ya therapist na Gatwiri inaendana wapi, kama inaendana na kama maybe alikuwa na shida, alikuwa na depression juu ya mapenzi.
Hi guys.
So sikizeni hapa, nataka niwaeke.
Najua mmekuwa mkiniulizia, it's me Mary Mera, I'm here and nilikuwa nimebadilisha jina but nimesema tu let me just talk because nafaa kuwa kipenzi wenu hadi saa hii, sababu that was my friend. Me, I viewed him as my male bestie. So mi hizo stori zote sijui zilitoka wapi, aliniekelea zote, and in every situation guys naweza wa
Sijui hizo stori zote zilitoka wapi, aliniekelea. Alikuwa male bestie, na unasikia kuna ile mambo ya kuchange jina, so I hope mnakuja mnashikanisha hiyo kitu. The information yote iko hapa. Mnasikia ule therapist amesema if the relationship is not working, leave. Tafadhali leave, usijipatie stress. Wewe ulizaliwa ukiwa peke yako au watu umekuja ukawa meet kama uko mzima? And always know in this world kuna mwanzo na kuna mwisho. That's how it goes. Ni kama venye kuna mwanzo wako na kuna mwisho wako wa kukufa. Even those people in your life, kuna ile mwanzo, maybe mtaachana through death, maybe mtakuja mkosane, maybe watahama waende mahali pengine, maybe watapata visa ama waende ng'ambo, maybe waende wakafanya kazi mahali pengine, hamtakuwa na wao. Yani life it's always like that. Kuwa na hiyo kitu in mind. Sikizeni hapa.
Explainia. I can explain guys, niulizeni swali yoyote mnataka, I can explain. But si mnajua vile wanaume wanakuanga, if something that doesn't happen huwa wana come up with stories wanakuharibia. That is why I had to change my name from Mary Mera to Gatwiri. But honestly guys,
Kama wanaume wanataka kitu, kama wanaume wanataka kitu, alikuwa male bestie. Na kama wanaume wanataka kitu na hawapati, wanakuharibia jina, unaona? So that is something that really really disturbed her. Ukiona anakuja kwa mtandao kuiongelelea, that means ni kitu yenye ilimsumbua sana kwa akili.
I can explain. Hizo vitu zote ni za uongo. Ask people who know me. Na kama uko na swali ask. I can explain every single thing. But wanaume mwache kuharibia watu majina hivyo wakifuria.
Wanaume muache kuharibia watu majina hivyo for real. So guys, acheni niwaambie, let me tell you. I always love to talk about depression because mimi ni kitu yenye imenihapenia na pia ilinihapenia juu ya mapenzi.
Guys, and mtu mwenye alifanya nipate depression saizi hata akakuja kwangu, yani guys, sijui hata naweza muangalia na jina gani, cause Mungu alinichukua, yani alinitoa pale from nothing, mahali sikuwa like okay, who was he? Nilikuwa nimefungwa macho. Nilikuwa ni guys, love is blind. Hey, saizi ndio najuanga, saizi ndio najuanga. Saizi Mungu alinibariki, alinipatia mtu mwingine mzuri, ha? Alinipatia mtu mwenye najua he really loves me, guys. And acheni niwaambie, hapo nilikuwa naona kama ndio ilikuwa mwisho, yani depression ikanigonga, sikuwa naona kitu nzuri kwa hii dunia. But imagine after 2.5 years Mungu akanipatia my man, my husband. Someone who I'm very very proud to be with, mtu mwenye najua ananipenda, ananirespect. Sasa kama ningejiua juu ya huo mwanaume, ama maybe ningejifanyia kitu mbaya, ama maybe ningeacha depression in drag to a position yenye yani nakaa tu hivi nakufa. Guys, achani niwaambie, no one knows kama GATWIRI maybe alikunywa dawa na akara. No one knows. Unajua mambo ingine hata familia wanaaibika kusema, wataaibika tu kusema mambo zingine kama hiyo na wanaona tu wanyamazie. Some things are so so difficult to talk about. Familia maybe walikuwa wanajua what she was going through, but sometimes it's very very difficult to talk about it. Let me tell you guys, depression is real. Na hii haiangalii kama uko na pesa ama hauna pesa. Haitakangi kujua. Haitakangi kujua kama you are healthy or you are unhealthy. Yani depression tu ikikuonga hivi, let me tell you, maisha yako inaanza kubadilika. Maisha yako inaanza kuharibika. Nakwambia depression inakufanya unakosana na watu wa karibu karibu wote. Unaweza kosana na watu wote wa karibu na wewe. Unaweza kosana na mabeshte zako and no one will understand you. The thing ni ati hakunanga mtu mwenye huwa anakuunderstand. Wanasemanga umeringa, lakini behind the scene, yani depression imekukaria inakumaliza. Guys, tafadhalini, let's be our sister's keeper. Ukiona huo rafiki yako ana behave weirdly, ukiona huo best yako amekutukana, acha tu utake kujua mbona amekutukana. Ukiona kuna kakitu yani huyu mtu ana behave yani si vyenye alikuwa, yani amepata tu behavior twingine twenye hatueleweki, yani anakunywa sana, anaelewa, anataka kukaa tu peke yake, anapenda kusmoke, mambo kama yale. Ukiona mtu ako na hizo character, uone amechange, tafadhali, taka kujua what is really going on, because guys, I know you can save someone. You can save someone, sio na pesa tu. You can save someone na kumuongelesha. Ukiona mtu mwenye alikuwa anaenda kuona therapist ama alikuwa anaenda kuona counselor, jua huyo ni mtu mwenye alikuwa ame go through a lot. Jua ni mtu mwenye depression yani ilikuwa imempeleka, kama alikuwa amemuona 4 months, that means hapo before maybe alikuwa nayo kama like tuseme 4 months or a year akiwa nayo. And I guys, I hope umesikia hiyo nini yake hiyo ako ka video kake pale mbele vyenye anasema kuwa nikakufa kama saa hizi faite murume, unaweza chukua mwanaume mwingine kwa siku ngapi, utakaa how long ndio upate mwanaume mwingine? You know life have to continue, my friend. Let me tell you, hata ukikufa, no matter what, life have to continue. Guys, nasemanga my mom, I think ni mtu mwenye nilipenda sana kwa hii dunia. I don't think niwaipenda mtu kwa hii dunia kama venye nilikuwa napenda mamangu. Yani mamangu nilimpenda ile upendo ya kabisa. But the time alikufa pia mimi nilitamani nikufe. But life had to go, life has to go on. Na life ikaendelea mpaka saa hizi niko hapa. I'm counting 15 good years. So let me tell you, even if useme ukufe, life will continue. Hata huo boyfriend yako ataoa tu. Ataoa. That's how it goes. It don't matter how long it will take, but the thing is the life will continue. Yeah, so guys, acheni niachie hapo. Nawapenda sana. Let's be our sister's keeper. Yeah, depression is real, real na haiangalii, especially hao watu wenye unaona wakipost huku kwa social media. Let me tell you, wengi ni wagonjwa. Wengi ni wagonjwa. Yaani unaona mtu tu anaropokwa kitu na you know, Unaanza kumjudge. Watu wengi ni wagonjwa, yani depression iliwagonga ikawagonga, inawapeleka right, left and center, hawako mahali pazuri. Maombi.